Marekani yasema hatua za kipekee zimeafikiwa kumaliza ghasia baada ya Israel kuipiga Damascus. Jeshi la Israel limefanya mashambulizi dhidi ya wizara ya ulinzi ya Syria katika mji mkuu wa Damascus pamoja na ngome za vikosi vya serikali kusini mwa nchi hiyo siku ya jana Jumatano. Wakati huo huo, mapigano ya kimadhehebu katika eneo la Suweida linalokabiliwa na madhehebu ya Druzi yameingia kwenye mapigano ya siku 4 mfululizo huku zaidi ya watu 300 wakiwa wameripotiwa kuuawa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema majeshi ya Israel yanachukua hatua kuwaokoa ndugu za Druzi na kuangamiza magenge ya utawala huo. Kwa upande mwingine, Syria kupitia wizara yake ya mambo ya nje imelaani vikali Israel kwa kile inachokiita uchokozi wa kiuhaini. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema anafuatilia kwa karibu hali ya mvutano huo na kwamba wamekubaliana na pande husika kuweka mikakati ya kuumaliza mzozo huo kufikia usiku wa leo. Syria imetangaza kuwa inakubali juhudi za kidiplomasia zinazoendeshwa na Marekani pamoja na nchi za Kiarabu ili kutafuta suluhu ya amani ya mgogoro huo, lakini hadi sasa Israeli haijatoa kauli rasmi kuhusu pendekezo la usitishwaji wa mapigano. Kwingineko, mji wa Alaska nchini Marekani wakumbwa na tetemeko la ardhi. Tetemeko kubwa la ardhi lenye kipimo cha 7.7 katika Richter limetokea siku ya jana Jumatano katika pwani ya jimbo la Alaska nchini Marekani. Kwa mujibu wa shirika la utafiti wa jiolojia la Marekani USGS, tetemeko hilo lilitokea majira ya saa 6 mchana kwa saa za huko, lakini kitovu chake kiligundulika kuwa takriban kilomita 87 kusini mwa mji wa Sandpoint ulioko kwenye kisiwa. Mara baada ya tetemeko hilo, mamlaka zilitangaza tahadhari ya tsunami katika maeneo ya kusini mwa Alaska na rasi ya Alaska, lakini tahadhari hiyo iliondolewa muda mfupi baadaye. Wakazi wa maeneo ya karibu na bahari walishauriwa kuondoka kwa haraka ili kuepuka athari zozote zitakazoweza kujitokeza. Hili linakuwa ni tetemeko jingine kubwa baada ya tetemeko kama hilo la kipimo cha 7.2 kutokea mnamo Julai 2023, japo halikusababisha uharibifu mkubwa. Ripoti za Jaba Kimataifa, Godbless Kombe.